Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'ani al-Karim: man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia sisi kuwa ni Waislamu, na shukurani yetu isiishie katika maneno tu kusema alhamdulillah, bali tunapaswa kushukuru kwa maneno na vitendo, kwa kuishi maisha ya kufuata utaratibu wa mwenendo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyouridhia kwetu. Tukisema ni Waislamu, tunapaswa tuishi kama Waislamu kwenye utaratibu kamili wa Uislamu. Inawezekana tukajisifia Uislamu, lakini mwisho wa maisha yetu ukaishia vibaya. Mauti yakatufika mbele ya Allah tukatambuliwa sio Waislamu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu, man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yeyote ambaye anataka maisha ya dunia na anasa zake, starehe zake, Hata kama anajiita Muislamu, lakini vipaumbele vyake viko katika maisha ya dunia. Muda mwingi ukautumia upande huo, juhudi zako zote za kiutendaji ukatenda kwa manufaa ya dunia peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wa aina hii, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, juhudi zao hatozitelekeza, hawapotezei nguvu zao bure. Ukijituma sana kushughulikia dunia, Allah atakupa yale mafanikio ya dunia kwa kiasi cha jitihada yako. Tunatofautiana hata kwenye hiyo juhudi ya kutafuta. Kwa hiyo Allah hukupa kwa mujibu wa ile juhudi yako. Ndio maana akatumia neno nuwafi, inatokana na neno mama alwafa. Alwafa ni malipo stahili kwa mujibu wa ulivyofanya. Kwa hiyo anayewekeza sana nguvu zake, wakati wake, elimu yake kutaka maslahi ya dunia, Allah hakutupi mkono, atakupa maslahi ya dunia kwa mujibu wa juhudi yako. Na akasema wahum fiha la yubkhasun, kadiri wanavyojitahidi kutafuta hiyo dunia yao hawatopunjwa na tija ya jitihada yao. Allah atawalipa kwa uadilifu kwa mujibu wa walivyowekeza. Lakini madam lengo lilikuwa ni dunia peke yake, hatima yake inakuwa mbaya. Aya iliyofuata Allah akasema ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-naru, walioitafuta dunia peke yake hawa ni watu ambao akhira hawatopata kingine zaidi ya moto, wataadhibiwa. Wahabita ma sanau fiha, na hayana malipo yale mema walioyafanya kwenye dunia yao. Wa batilu ma kanu ya'malun, na walioyafanya yatakuwa ni batil. Kitu batil ni kwamba hakikidhi vigezo vya kukubalika. Hata biashara ikiwa mbaya, mnunuzi anasema basi nimeghairi, sinunui. Na Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama alikuwa anatuambia kwa lugha ya mifano, kama alivyowaambia masahaba, maneno hayo yanabaki mpaka leo, mpaka kitakuja kiyama. Kawaambia, ala inna sil'ata Allahi ghaliyatun, eleweni Allah bidhaa zake ni ghali. Ametunadia mafanikio, akatupa na mbinu za kufikia mafanikio. Lazima tutumie hizo mbinu na tufuate utaratibu tufikie kwenye hayo mafanikio. Bidhaa aliyoinadi kwetu Allah ni pepo yake ambayo ni makazi ya milele kwenye maisha yasiyo na mwisho. Lakini pepo hiyo haitolewi kwa uteuzi au upendeleo. Hapa duniani tumewekwa kuna mambo tuyafanye, na tukiondoka hapa kabla ya kulipwa yanakaguliwa ubora wake na usahihi wake. Yatakapomaliza ukaguzi ndo yanapigwa thamani na ulipwe kwa mujibu wa thamani ya kazi yako. Ukipatia unapatia kwa maslahi ya nafsi yako, ukikosea hasara yake inakuja kwenye nafsi yako vile vile. Kwa hiyo alivyosema, wamefanya hawa watu duniani mambo mengi, lakini mambo yao yamekuwa batil, kwa sababu kwa Allah kuna vigezo. Wewe ulifanya, lakini mambo uliyoyafanya hayakubaliani na vile vigezo, hukufuata utaratibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaambia masahaba wale ambao huwa wanatoka kwenda kwenye kaumu zao, kabila zao, familia zao kuwalingania, alikuwa anawaambia awwalu ma tad'uuhum ilayhi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kitu cha mwanzo mnachopaswa kuwalingania watu wakubaliane na kauli hii, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni maneno ambayo tunayaita shahada, na mtu akitamka maneno haya uzito wake ni kama kwamba kafunga makubaliano yenye kuambatana na ahadi ya utiifu kwa Allah.
Maisha yote atakayoishi duniani ataishi kwa kufuata utaratibu wa Allah. Na ili aujue utaratibu wa Allah lazima ajue huyu mjumbe wa Allah kaufundishaje huo utaratibu. Ndo maana ikaambatishwa Muhammadu Rasulullah. Huwezi kumwabudu Allah ibada ikawa sahihi kama inakwenda kinyume na utaratibu alofundisha Mtume. Kwa hiyo la mwanzo, msingi wa kukubaliwa kila kitu, mtu aishi kwenye la ilaha illa Allah. Hapana mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo na mimi hapa duniani sitomwabudia yoyote ila Allah. Lakini Allah nitamwabudu vipi niwe nimepatia? Ndio inafuata kauli ya pili, Muhammadu Rasulullah. Kumwabudu kwangu Allah mpaka iwe ibada zangu sahihi, lazima nifate masharti ya ibada aliyoyafundisha Muhammad mjumbe wa Allah. Kuishi kwetu tunatakiwa tuishi maisha ya shahada, na shahada hii iwe inaonekana utekelezwaji wake kwenye maisha yetu ya kila siku. Ikiwa umeyatamka hayo maneno yanayomaanisha kwamba umechukua ahadi hutomwabudia yoyote ila Allah, maneno yametamkwa kinywani, kwenye utekelezaji kumbe kuna wengine wengi unawaabudia. Tena kumwaabudia hao wengine ni kwa utaratibu unaokinzana na huyu Allah ambaye umemwahidi. Umesema simwabudu yoyote ila Allah, lakini kuna wengine unaowaabudia, kama unajua au hujui, lakini unafanya mambo ambayo hayo ni maagizo ya wengine, unawaabudia wengine. Unasimama kwenye swala kusali. Katika mengi yaliyomo kwenye Suratul Fatiha, mojawapo linasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Mola wetu sisi waumini, mimi na walio kama mimi kwenye imani, hapa duniani tunakuabudu wewe tu, na kwenye shida zetu na haja mbalimbali msaada huwa tunahitaji kutoka kwako tu. Maneno unajikomiti mwenyewe unaposimama pale mbele ya Allah, lakini ukitoka pale kuna wengine unaoabudu badala yake, na kwenye haja zako kuna wengine unaowataka msaada. Tena unataka msaada kwenye mambo ambayo mfanyaji wake ni Allah peke yake, lakini kuna wengine unawafanya kama wanaushirika na Allah vile, wanaweza wakayafanya yale ambayo Allah anayataka. Kwa mfano, mtu atakuwa kaoa au kaolewa, kakaa miaka miwili mitatu hajapata mtoto, akafahamishwa mahala au mwenyewe kwa ridhaa yake kaenda mahala kwenda kuomba mtoto. Suala la kupata mtoto ni suala ambalo ni kazi ya Al-Khaliqu Jalla sha'nuhu, muumba peke yake. Sasa ukenda mahala ukafukiza, ukachinja, ukafanyaje, ukapaomba hapo mahala pakupatie mtoto, na baada ya kumpata ukaona lazima umpeleke pale pale ukamtakie kinga na makuzi mazuri. Unayaomba mambo ambayo yako kwenye mamlaka ya Allah, lakini mahala unapokwenda kupaomba sipo ambapo Allah karidhia. Amesema Allah kwenye Qur'ani tukufu, lillahi mulku samawati wal ard, Allah ndiye mfalme aliyemiliki maeneo ya ulimwengu mbinguni na ardhini. Ulimwengu unaenda chini ya usimamizi na uangalizi wake. Yakhluqu ma yashau, Allah ndo al-Khaliqu, muumbaji. Kwenye ulimwengu huu Allah peke yake ndiye anayeumba anachotaka. Na katika kuumba kwake Allah sio hayo makubwa tu mnayoyaona ya mbinguni na ardhini, hata kwenye kuzaliwa kwenu na makuzi yenu Allah ndo anafanya hiyo kazi. Yakhluqu ma yashau, Allah huumba anavyotaka anachotaka. Yahabu liman yashau inatha, katika nyinyi kuzaliana kwenu Allah humtunukia. Yahabu inatokana neno hibatun. Hiba ni tunuko tu, unatunukiwa, wala si kwa gharama kwamba umelipia gharama ukanunua.
Umetunukiwa kupata mtoto ni hiba ya Allah. Kwa anasema yahabu liman yashau inatha, Allah yule anayemtaka yeye humtunukia watoto wa kike watupu, hata kama huwapendi. Mwenyewe ana vigezo vyake, huyu nitampa wa kike. Kila mimba anayezaliwa mwanamke, kila anayekuja mwanamke. Na anajua Allah kuna wengine katika viumbe wake hawawapendi watoto wa kike, lakini kama yeye kwa maslahi yake, kwa vigezo vyake kaona akupe wa kike, anakutunukia watoto wa kike watupu. Yahabu liman yashau inatha, Allah humtunukia mja wake anayemtaka watoto wa kike watupu. Wayahabu, na humtunukia liman yashau, yoyote anayetaka katika viumbe wake, adhukura, watoto wa kiume watupu. Kila anayekuja mwanamme, mwanamme, mwanamme. Au yuzawijuhum, au Allah akitaka huwachanganyia waja wake, dhukuranan wa inatha, akawapa watoto wa kiume na wake. Anao mchanganyiko watoto wa kiume na wa kike. Lakini pia kuna utaratibu mwingine au maamuzi mengine, wayajalu man yashau aqima, anayemtaka Allah humjalia akawa tasa au mgumba, hapati hata wadawa. Ulimwengu mzima atautembea, kila anaposikia kuna mtaalamu wa mambo ya uzazi, ana haja ya mtoto, anakwenda na hampati, kwa sababu yajalu man yashau aqima. Allah muumba katika suala hili la kuumba humjalia mwingine anayemtaka akawa mgumba au tasa. Inna Allaha alimun qadir, Allah ana ilmu ya kutosha, mambo yake huyafanya kwa mujibu wa taaluma, na ni muweza wa kuamua atakavyo bila ya kukwazwa. Sasa masala kama haya yako kwenye mamlaka ya Allah. Wewe utamtafuta nani mwingine anayeamudu mambo haya ukamuombe msaada akupatie mtoto, wakati hii ni kazi ambayo anafanya Allah peke yake? Na huu ni mfano, yako mambo mengine mengi yanataalaki na maisha yetu, na sisi hapa duniani ni watahiniwa. Allah mwenyewe ndiye aliyekadiria mitihani ya kutupa. Tunakosea jawabu kwenye hiyo mitihani na tunafeli kwenye mambo mengi. Kwa hiyo katuletea utaratibu, ni dini yake. Kila ambalo linahusiana na maisha yetu ya kila siku lina maelekezo yake kwenye dini. Ukilifanya tofauti na vigezo au maelekezo ya dini, haliwezi kuwa ni ibada, utakuwa umekosea. Kwa hiyo mambo mengi umefanya, lakini kwenye dini yakawa hayakubaliki. Ndio maana Allah akasema maneno hayo aliyoyasema, man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote kati yenu ambaye kipaumbele chake ni maisha mazuri ya dunia na anasa zake, anayekuwa anatumia wakati, nguvu, mali upande huo, Allah anasema kama hicho ndicho ulichochagua, yeye hatokuacha mkono, hakutelekezi. Nuwafi ilaihim a'malahum fiha, nitawalipa kwa uadilifu natija ya hizo amali zao kwenye maslahi ya dunia ambayo ndiyo chaguo lao la kwanza. Wahum fiha, na watu wa aina hii hapo duniani kwenye juhudi wanazozifanya, la yubkhasuna, hawatopunjwa. Unalipwa kwa mujibu wa juhudi yako, hupunjwi, hudhulumiwi. Lakini ukishapewa hicho kiasi ulichopewa cha dunia, akhera huna kitu. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, watu walioitafuta dunia peke yake, akhera wakaitelekeza, hawakuishughulikia, hawa akhera hawatopata chochote ila moto. Allah atuhifadhi sisi na vizazi vyetu tusiwe katika watu hao. Wahabita ma sanau fiha, na yale walioyafanya yanayoonekana mazuri yanakuwa yamepotea, ni kazi ya bure. Habita ma sanau fiha. Kuna mambo huwa tunatenda yanaonekana kama ni mema, na tukatarajia watendaji wa mambo haya mema Huenda wakapata matokeo mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake sisi tunaangalia mujarradi wa kwamba kafanya jambo jema tu, hatuangalii utaratibu aliyoutumia kwa kutenda hilo jema. Allah huwa ana utaratibu wake, ndo anaupimia. Kwa hiyo kafanya mambo mengi, katoa misaada ya kibinadamu, pakitokezea majanga basi yeye anakuwa ni mtu wa mbele kusaidia walioathirika, kasaidia mayatima, kafuturisha Ramadhani, kachimba visima, kafanya mambo mengi kwenye dini yanaonekana ni mambo yenye fadhila, lakini hakuyafanya kwa misingi ya imani, na alipoyafanya hakutarajia thawabu kwa Rahmani, alikuwa anatarajia hayo hayo maisha ya dunia. Kafanya mambo mengi mazuri, lakini ni sehemu ya kutaka manufaa ya dunia. Sasa Allah kasema nuwafi ilaihim a'malahum fiha, tunawalipa hiyo dunia wanayoitafuta. Kafanya mema ambayo kwa akhera yana thamani, lakini lengo lake apatie mambo hayo dunia. Kwa hiyo Allah anakulipa hiyo dunia yako kwa kiasi ya juhudi yako. Wahum fiha la yubkhasun, na wanaojitahidi kuitafuta dunia Allah anasema watu hawa hawapunjwi, wanalipwa kwa mujibu wa jitihada yao. Lakini Allah ndo anakuwa akishamalizana nao kabisa. Ndugu zangu katika imani, tunaambiwa mara nyingi kwenye aya tofauti za Qur'ani, hadithi za Mtume, kwamba matendo yetu tunayoyafanya sio kwamba yanaangaliwa kwa mjaradi wa kuyafanya tu. Mojawapo Mtume amesema innamal a'malu binniyati, amali zote wanazofanya watu hapa duniani zinazingatiwa mbele ya Rahmani kwa mujibu wa nia za wafanyaji. Pale ulipofanya ulikusudia nini? Sasa wewe toka hapo umeashiria unakusudia mafanikio ya dunia. Kwa hiyo Allah anajua mja wangu anataka dunia. Kwa hiyo kwa mujibu wa efficiency ya utendaji wako atakulipa hiyo dunia. Akishakulipa dunia, wewe kishamalizana na wewe, kishakulipa. Na ndio maana tunaambiwa mambo mengi katika ibada zetu, nia ni nguzo. Tukiswali tunaambiwa katika nguzo za sala nia imo. Tukifunga tunaambiwa lazima ule usiku ambayo unaamkia kufunga ulale na nia. Ukitoa zaka au sadaka unaambiwa moyoni unuie. Ile ni kama unaiaddress ile amali yako kuipeleka kwa Allah, unamfahamisha Allah, hii nimeisajili kwako, natumika, nataka thawabu yako, radhi yako. Lakini ukifanya tu jambo kwa mazoea na halafu nia yako moyoni unataka mafao ya dunia, Allah anakujua, kwa hiyo anakupa yale mafao ya kidunia. Nia yako ilikuwa hii na sio hii. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tuwe na umakini, na ndio maana nikatangulia kusema tunapaswa kumshukuru Allah kwa maneno na vitendo. Tukishukuru kwa maneno tu, kwenye vitendo tukiharibu, tunajiharibia wenyewe kwenye amali zetu, hatutopata matokeo mazuri. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa nafsin wama sawwaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kadhabat Thamud bitaghwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqyaha fakadhabuhu faqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata taibin. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Waqala aidan, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ndugu zangu katika imani, Allah ametupa formula yake kwenye mtihani aliyotukadiria kuufanya kwenye hii dunia. Katika Suratu Shamsi kwenye aya tulizozipitia hapa amesema, wa nafsin wama sawaha, ninaiapia nafsi ya mwanadamu na ninamuapa yule ambaye katika kuiseti kaiweka sawa sawa. Nafsi ndo sisi watu tulio hai wenye akili timamu. Muumba wetu anaapa jinsi kwenye kutuumba katuweka sawa sawa, kimaumbile tuko sawa, lakini tuna sehemu mbili ya huu hai tulionao sasa hivi wa muda utakaokatishwa na kifo, kama alivyosema kwenye aya ya pili ya Suratu Taghabun, huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni. Kwenye kuumba katuumba sawa sawa. Kila mmoja huwa anaumbwa vizuri tumboni kwa mama yake, lakini akija hapa duniani anakuja empty headed, hana akili, hana elimu, hana nguvu, hana mali, hana chochote. Akishafika hapa sasa ndo hutaka aandaliwe. Anakuja kwa kupitia wazazi wawili. Jukumu la awali la baba na mama ni kumwandaa mtoto huyu, akishafikia umri wake wa taklif awe vipi? Anakuja mtupu mtupu, kama sisi tunavyotengeneza madude yetu viwandani. Natengenezwa makompyuta, natengeneza masimu haya. Kompyuta likitoka kiwandani, komponenti zote zimetimia. Simu ikitoka kiwandani imesetiwa vizuri komponenti zake, lakini vipi itumike? Inahitaji wataalamu wa programming. Inakuwa programmed, inatumikaje simu hii, inatumikaje kompyuta hii? Kwa hiyo programu inayoingizwa kwenye kompyuta ndiyo itakayoifanya ile kompyuta ifanye kazi kwa mujibu wa ilivyopangiwa. Kwa hiyo na sisi tunakuja tumekamilika maumbile, lakini juu ya ardhi hii sasa ndo tunapokuja kufidishwa, kujalizwa, kulishwa vitu ambavyo tukishakuwa na akili timamu vimejaa, tunafanya kazi kwa mujibu wa hivyo vitu. Sasa Allah muumba asema, ninaiapia nafsi ya mwanadamu na ninamuapa yule aliyeiandaa katika kuiumba iko sawa sawa. Wanawachuoni wanatuambia kwenye mtihani ambao binadamu tumekadiriwa una phase mbili. Inna hunaka umurun ma arada Allahu bina, kuna mambo ambayo Allah haya katutakia mwenyewe, ndo alotuseti nayo. Hayo huna ujanja, lazima utatii ukitaka usitake, kwa mujibu wa maumbile ulioumbiwa nayo. Haya aliyoyataka mwenyewe wewe uweje, kakuseti nayo kabisa. Lakini sehemu ya pili hiyo ambayo ndo anasema anakutahini, wa umurun, kuna mambo mengine ma arada Allahu minna, ambayo Allah hayo kataka sisi sasa baada ya kujielewa kwenye uhuru na hiari tulionayo, katuoda, katuamrisha fanyeni hivi.
Aliyoyataka yeye uweje, kesha kuseti uwe hivyo. Lakini kuna mambo anataka sasa yeye kakupa uhuru na khiari, wewe kakuamrisha ufanye, na anakuangalia utayafanyaje. Hapo ndo panapo mtihani. Wa nafsin wa ma sawaha, ninaiapia nafsi ya binadamu na ninamuapa yule ambaye katika kuiumba kaiweka sawa kimaumbile hiyo. Fa alhamaha, halafu akaipa ilhamu. Ilhamu ni ule uwezo wa nafsi yako kutambua hili ni lipi, linawekwa wapi, likoje. Kaifahamisha kimaumbile nafsi fujuraha wa taqwaha, ovu ni nini na wema au ucha Mungu ni nini, kila mtu anajua. Yani hiyo hata kafiri anajua hili jema, hili baya. Kafiri pia anajua. Kafiri pia hataki kutendewa dhulma. Kwa mfano, tuchukulie mfano, dini imekataza zinaa, lakini kuna watu au wenye dini wanazini. Muumba kawaumba vizuri kwenye maumbile, kwenye jinsia zao, huyu mwanamme huyu mwanamke, wamewekewa matamanio, wako huru na wana khiari. Kikaja kitu chengine cha ziada kwenye mtihani wao, maagizo. Nimekuwekea kiungo hichi, lakini kina mipaka ya matumizi, nataka utumie hivi na sitaki utumie hivi. Hapo ndo ulipowekwa kwenye mtihani. Kiungo unakiona ni chako, mwili unasema ni wako, lakini si yuko aliyeumba. Ana haki ya kuweka instructions of use, mipaka ya matumizi. Hata hivyo vya viwandani, si unapewa kitabu cha matumizi? Unapewa kitabu kila unaponunua bidhaa, iwe cherehani, baskeli, gari, unapewa manual of users instruction, kitabu chenye maelekezo ya mtumiaji. Na Allah katupa. Sasa pale ulipowekwa huru, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kaifahamisha kila nafsi fujur ni uovu, ubaya, na takwa ni wema, ucha Mungu. Kila nafsi inajua. Sasa hili la zinaa hili wanakubaliana mwanamke na mwanamme wanafanya, lakini kwenye dini silimewekewa utaratibu? Silimewekewa utaratibu mahusiano yenu yaweje ili yawe halali? Basi kitu kidogo tu cha kuhalalisha mahusiano yenu kiwashinde, mufanye mahusiano bila ya kufata utaratibu. Si gharama kubwa hivyo kuhalalisha mahusiano, hakuna gharama yote, ni utaratibu umewekwa. Oa lakini usizini, olewa lakini usizini. Kiungo hichi kipo kwa malengo maalumu, ni sehemu ambayo Allah atakitumia kuzalisha viumbe wengine wapya. Kwenye aya ya 10 suratu Zumar Allah amesema, sio suratu Zumar, aya ya 10 ya suratu Ashura, Allah amesema fatiru samawati wal ardi, muumba wa mbingu na ardhi. Jaala lakum min anfusikum azwaja, amejalia kwenu nyinyi binadamu wenyewe mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, na wanyama kawaumba vivyo hivyo madume na majike. Hii kuwekwa katika mtindo wa pea, yadhraukum fihi, Allah anawazalisha nyinyi kwa kupitia njia hiyo. Kama ni ng'ombe wamechinjwa tangu huko wakati wa kina Adamu walikuwa wanakula nyama, hawajesha mpaka leo ng'ombe wapo duniani kwa sababu wanazaliana. Kama ni miti na mimea ilianza kuzalishwa, kulimwa tangu huko katika vizazi vya zamani, haijaisha kwa sababu nayo pia kila mti, kila matunda, mwisho wake ukishamaliza kuvuna na kula, kuna mbegu inaotesha miti mingine, inazaa matunda mengine. Anakuzalisheni. Dunia ina kipindi cha muda mrefu sasa hivi ipo kwa sababu Allah kaweka vitu viwili viwili ili vizaliane.
Sasa ndiyo mnazaliana, lakini kuzaliana kwa binadamu wamewekewa utaratibu tofauti na wanyama na miti. Utaratibu wa wanyama na miti anausimamia muumba mwenyewe. Nyinyi ni watahiniwa, mumepewa instructions, mukizikosea hapo mmefeli mtihani. Sasa kafiri ambaye yeye siku zote hupenda kuamua kwenda kinyume na maagizo ya muumba wake, kuambiwa na yeye anajua mema na mabaya. Tuchukulie mfano wa hili jambo la zina. Mtu kafiri lakini ana binti yake, anaridhia awe anafanyiwa uhuni, wamzini mtoto wake? Hapendi. Je, kaoa kafiri akaridhika, yuko peke yake, huyu ni mke wake wa ndoa. Au kama ni mwanamke kaolewa, akajua huyu ni mume wangu wa ndoa, anaridhika kafiri huyu mwanamke au mwanamme kuona mwenza wake anatoka nje ya utaratibu anazini? Hapendi. Na akijua kishindo kinakuwa kikubwa. Ni kigezo tosha cha kwamba hili jambo ni baya, kwa sababu jambo ambalo wewe mwenyewe binafsi unalichukia hilo si halali kumfanyia mwenzako. Imeharamishwa zinaa, lakini inatendwa. Mtu anachukua jirani yake, mke wa jirani yake, mume wa jirani yake, na mambo yanaenda kama nafsi ya mtu inavyotaka. Jambo hili limewekewa utaratibu, kufata ule utaratibu ndo ibada. Lakini ukisema madam linawezekana bila ya kufata utaratibu, we unafanya maasi, umeasi. Kwa hiyo mtihani wetu kama binadamu, Allah katuumba vizuri, halafu akatupa na ilhamu, ule uwezo wa kimaumbile kujua hili zuri na hili baya. Halafu hapo Allah ndo akatuacha huru na tukawa tuna khiari. Lile uliloambiwa baya ukiliendea, possibility ya kufanyika ipo. Sasa wewe una deal na possibility, madam linawezekana mimi nitafanya tu. Unamkomoa nani? Unajipenda hujipendi? Na ushaambiwa mbele kuna matokeo. Kwa nini usijipange upate matokeo mazuri? Unamkomoa nani kufanya mambo nje ya utaratibu kama hujidhuru wewe mwenyewe? Fata utaratibu, ndo lengo la kuwekwa hapa kwa muda kwenye maisha ambayo yanakatishwa na kifo. Baada ya kifo uko mbele ya safari, utakwenda kuyakuta kila ulilolifanya lipo, na halafu utaambiwa lililokuwa limekidhi viwango limekubalika, utalipwa. Lililokuwa limetokana na viwango liko nje ya utaratibu, hiyo ni hasara na umejitayarishia wewe mwenyewe. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmi alkafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna min alladhina yukhalifuna awamiraka wa asawk. Rabbana ij'alna hadina almuhtadin. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat Birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sad. Wal Qur'ani dzikr. Bal alladhina kafaru fi 'izzatin wa shiqaq. Kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wala hina manas. Wa'ajibu an ja'ahum mundhirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Aja'ala al-alihata ilahan wahida. Inna hadha lashay'un 'ujab. Wantalaqa al-mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hadha lashay'un yurad. Ma sami'na bihadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq. Aunzila alayhi adh-dhikru min bainina bal hum fi shakkin min dhikri bal lamma yadhuqu 'adhab. Am 'indahum khaza'inu rahmati rabbikal azizil wahhab. Am lahum mulku as-samawati wal ardi wama bainahuma falyartaqu fil asbab. Jundun ma hunalika mahzumun minal ahzab. Kadzabat qablahum qaumu Nuhin wa 'adun wa fir'aunu dhul autad wa thamud wa qaumu Lutin wa ashabul aikati ulaika al ahzab. In kullun illa kadzdzaba ar-rusula fahaqqa 'iqab. Wama yanzuru haula'i illa sayhatan wahidatan ma laha min fawaq. Illa sayhatan wahidatan ma laha min fawaq. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Isbir 'ala ma yaquluna wadhkur 'abdana Dawuda dhal aidi innahu awwab. Inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil 'ashiyyi wal ishraq wat-tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasla al-khitab. Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab. Idh dakhalu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tustit wahdina ila sawa'is sirat. Inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wa liya na'jatun wahida faqala akfilniha wa 'azzani fil khitab. Qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'ajihi wa inna kathiran minal khulata'i layabghi ba'duhum 'ala ba'din illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa qalilun ma hum. Wa dhanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Faghfarna lahu dhalika wa inna lahu 'indana lazulfa wa husna ma'ab. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.